Wilaya ya Rufiji iliyopo mkoani Pwani imeendelea kuathiriwa kwa kiasi kikubwa na mafuriko ya maji kutoka bwawa la Julius Nyerere JNHPP, na hapa ni kata ya Muhoro ambapo kwa kiasi kikubwa mfumo wa maisha umebadilika kwa wakazi hawa tangu kadhia hii ilipoanza kuwakuta. Mwananchi Digital imeweka kambi katika eneo hilo kuangalia na kuzungumza na wahusika kuhusiana na madhila hayo yaliyowakumba.
Kufika usiku maji tumelala na tusikia maji. Sasa nimefika huku nikapata shamba tukalima, mazao ya kwanza yalizama, pia mazao ya pili nimezamisha. Tumekaa tukawa tunaambiwa watu ambao tuko kwenye mabonde tuhame. Sasa nikasema mimi huko nitahamia wapi? Sina ndugu wala sina jamaa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Yusuf Mbawara, ni mwalimu wa shule hii, shule ya msingi Muhoro, ambayo imepokea wahanga wa mafuriko yaliyotokana na maji ambayo yalikuwa yamezuiliwa kwa muda mrefu kidogo kwenye bwawa hilo la umeme la Nyerere. Kwa ujumla wake tumepokea kaya 14 zenye jumla ya watu 67. Walifanya mawasiliano na shule wakaomba hifadhi. Sisi kama shule tukaona shule kwa sababu ni taasisi na ni mali ya jamii, tukaona tuwahifadhi kwa muda katika kipindi hichi ambacho wanatafuta namna sahihi na mazingira ambayo wanaweza wakakaa. Tukawapa vyumba hivyo vya madarasa. Shule ina madarasa hayo 14. Mpaka kufikia hapo manake vyumba vyote 14 vimejaa, lakini tuna vyoo hapo nyuma ya madarasa haya, ndivyo ambavyo tumewapa, watakuwa wakivitumia ambavyo walikuwa wanatumia wanafunzi.
Kwanza niwashukuru waandishi wa habari kuweza kuja nanyi kuweza kuhabarisha umma kwa changamoto ambayo tunapitia. Lakini nianze kwa kusema kwamba changamoto hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Changamoto hii ni maji ambayo yametoka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Lakini pia lazima nishukuru ule mradi. Ni mradi mkubwa ambao sisi kwa kweli umetupa ahueni. Tunajua, tunatambua miaka ya nyuma haya maji yalikuwa yanakuja ghafla bila taarifa. Lakini mradi huu umeweza kuhifadhi maji pale kwa muda na baadaye wakatupa taarifa kwamba maji yamezidi, basi wananchi wapewe tahadhari ya kutoka. Tofauti na miaka ya nyuma ilikuwa hakuna mtu akukupa tahadhari. Lakini tumeweza kupata tahadhari kwa wakati na tumeweza kutoa taarifa. Na ndio maana mnaona kwenye mafuriko haya hakuna vifo. Mmeona kwenye mafuriko haya wilaya kama wilaya tumeweza kushikamana. Kata 12 kati ya kata 13 zote zimeathirika na maji. Vitongoji vyote ndani ya kata hizo isipokuwa vichache na vijiji vya kutosha. Kwa hiyo kuna eneo kubwa ambalo limeweza kuathirika na maji. Lakini maeneo makubwa yaliweza kuathirika ukitoa Muhoro ni maeneo ya mashamba. Muhoro hapa kwa sababu ya nature palivyo, walivyokuwa wamejenga karibu sana na mto, na ndio maana unaona kuna majengo mengi, ni mji wa kibiashara. Kwa hiyo kuna majengo yalikuwa wanafanya biashara pale, kuna majengo watu walikuwa wanaishi. Lakini pia kuna bwawa kubwa ambalo liko jirani ambalo tumetoka sasa hivi. Limejaa maji, limetapika maji, yamekuja kwenye makazi ya wananchi. Kwa hiyo unaweza kaona nyumba, baadhi ya nyumba ziko ndani ya maji. Lakini uzuri au cha kushukuru Mungu kwamba nyumba hizo wananchi waliweza kutoka mapema baada ya kupata tahadhari. Hawakuweza kukutwa na maji wakiwa ndani.